Wengi tunamfahamu Diamond Platinumz na wengi tumekuja kumjua Diamond katika kipindi ambacho amejipata. Kuna vitu ukivisikia kuhusiana na Diamond Platinumz, kuna siri na machungu ambayo amewahi kupitia Diamond Platinumz, ukivisikia basi moja kwa moja utasema kwamba pale alipo sasa hivi Diamond Platinumz alitakiwa awe ni moja ya wasanii ambao tunawapongeza na kuwasaluti, kwa sababu ila hatua ambayo amefikia sasa hivi hakufikia kwa bahati mbaya. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo Diamond Platinumz pamoja na mamake waliyapitia kipindi ambacho Diamond hajawa msanii ama hajawa mwanamuziki. Alafu ukiyasikiliza yote utakuja kuniambia kwamba je, Diamond ana deserve kuwepo pale alipo sasa hivi au hastahili kuwepo pale alipo sasa hivi. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Najua kuna watu ambao wamekuwa wakijaji pia kuhusiana na ukaribu ule ambao umezidi kati ya Diamond Platinumz na mama yake. Kupitia video hii ya leo utaenda kufahamu kwa nini Diamond ana ukaribu sana na mama yake kiasi kwamba mpaka watu wamekuwa wakifikiria tofauti kabisa na wengi wamekuwa wakienda mbali na kuleta imani za kishirikina. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya nini kinachopelekea ukaribu wa Diamond Platinumz pamoja na mama yake na kwa nini mama yake amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko bega kwa bega na mtoto wake Diamond Platinumz. Mimi naitwa Gabi Official. Nikukumbushe tu kwamba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platinumz, unaweza kuwa ni shabiki wa Mama Dangote na unapenda jinsi ambavyo Diamond amefanikiwa, lakini whatever. Mimi nikuombe tu kwamba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada hapo like video, kwenye comment section mwisho hii video utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho unaenda kukisikia hapa kuhusiana na yale yote ambayo Diamond Platinumz ameyapitia kipindi hajawa msanii. Sasa kabla dunia haijamjua kama Simba, Diamond Platinumz alizaliwa katika familia yenye hali duni sana ya kifedha huko Tandale, Dar es Salaam, moja ya maeneo yenye maisha magumu zaidi mjini. Lakini pia mama yake ambaye jina lake halisi anakwenda kwa jina la Sanura Kasim kwa maana ya Sandra, alielelewa kwenye mazingira ya vumbi na vishindo vya uhalisia wa maisha. Alikuwa mama wa kujituma aliyejitahidi sana kumlea Diamond Platinumz pamoja na dada yake kwa kuuza mboga mboga, mitumba, chakula kidogo sokoni na kufanya kazi ndogo ndogo za majumbani ili kuhakikisha kwamba siku inakuwa inaenda na maisha yanakuwa yanaenda. Walikuwa wanaishi kwenye chumba kimoja tu cha kupanga ambacho kilitumika kama kila kitu. Yaani hicho ndio kilikuwa chumba cha kulala, ilikuwa sebule, lakini pia hicho hicho chumba ilikuwa ndio jiko. Hawakuwa na vitanda vya kifahari wala samani. Mara nyingi walilala kwenye godoro lililochakaa, wakipanga ndoto kubwa ndani ya nafasi ndogo ambayo walikuwa wakiishi. Umaskini ndio uliomfanya Diamond kukua akiwa na dhamira kubwa ya kubadilisha maisha ya familia yake. Kila alipoona mama yake akihangaika sokoni, alikuwa anajiambia kwamba siku moja nitamtoa mama yangu kwenye haya maisha. Na hiyo ikawa nguvu ya ndani iliyomvusha katika kila changamoto ambayo Diamond Platinumz alikuwa anakutana nayo. Ndoto yake ya kuwa msanii ilianza tangu alipokuwa shule, ambapo alikuwa anaimba kwenye majukwaa mbalimbali, kwenye sehemu za sherehe na maukumbi tofauti tofauti, huku akiwa ana imani ya kwamba siku moja angekuja kuwa msanii mkubwa. Lakini kila alipojitahidi ama alipotafuta namna ya kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto yake, alikuja kuamini kwamba mziki unahitaji pesa, yani kiufupi unahitaji investment ili uweze kufika sehemu fulani. Na hapo alikuja kugundua pia kwamba producers wanahitaji pesa kwa ajili ya session, lakini pia hata production ya mziki inahitaji pesa, na hata usafiri tu wa kwenda studio ulikuwa unahitaji pesa, ambacho kwa upande wake hivyo vyote vilikuwa ni changamoto. Na kwa wakati huo hakuwa na chochote. Mama yake licha ya umaskini aliwahi kuuza mpaka pete yake ya harusi, vyombo vya jikoni na baadhi ya vitu vya thamani ili kumpa mwanaye pesa ya kwenda kurekodi wimbo. Hivyo ilikuwa ni ishara ya upendo wa kweli na imani ya ndoto ya mwanaye, kwa maana ya mama Diamond Platinumz aliamini kwamba mwanaye siku moja angekuja kutoboa kupitia mziki. Lakini mara nyingi hela hizo hazikutosha kabisa kumaliza nyimbo au kulipia matangazo. Alijikuta akiwa na nyimbo ambazo hazijakamilika, zilizojaa ndoto nyingi sana, lakini zimefungwa ndani ya studio kwa sababu ya kukosa hela ya kwenda kuzichomoa hizo nyimbo. Moja ya mambo ambayo yalikuwa yanamuumiza sana kichwa Diamond Platinumz sio tu umasikini, lakini pia ni kukosa kuaminiwa na watu wake ambao walikuwa wanamzunguka, yani walikuwa hawamwamini kabisa. Alipoanza kuimba, baadhi ya jamaa zake waliona kama vile ni upuuzi tu. Walimwambia kwamba aache kupoteza muda kwenye mziki na atafute kazi ya maana kama vile kuwa fundi au dereva au pengine hata kuuza duka. Wengine walimcheka sana kwa sababu alikuwa anavaa nguo fulani hivi za kizamani sana, yakiwa ni matokeo ya maisha magumu. Na sometimes alionekana kama kijana aliyekuwa anaota ndoto za mbali sana ambazo haziwezi kuwezekana.
Kuna wakati hata marafiki wa karibu walijitenga naye wakiona kama vile mziki ni kitu cha mzaha kwa upande wa Diamond Platinumz ambacho hawezi kukifanikisha kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini Diamond Platinumz hakuacha kabisa. Badala ya kukata tamaa, yeye alitumia kukejeliwa kama chanzo cha motisha kwake na kufanya kazi kwa bidii. Aliapa kimoyomoyo kwamba ipo siku moja watu hao watasikiliza mziki wake kwenye redio wakiwa hawaamini kuwa yeye ndio yule kijana ambaye walikuwa wanamcheka. Kabla mziki kumtoa Diamond Platinumz, alikuwa kijana wa kazi ndogo ndogo, akihangaika kila siku kutafuta namna ya kujikimu. Alifanya kazi kwenye majengo, kubeba mawe, mchanga na saruji chini ya jua kali. Wakati mwingine alienda kwenye car wash akiosha magari kwa malipo madogo sana ya siku hizo. Alijaribu kuuza nguo za mitumba sokoni ili kupata pesa ya kula na kupata pesa kidogo at least aweze kurekodi ngoma angalau hata moja. Lakini licha ya juhudi hizo, maisha yalibaki kuwa magumu zaidi, na mara nyingi alilala njaa na wakati mwingine hakuwa hata na nauli ya kuelekea studio. Alitembea umbali mrefu sana akiwa na matumaini kwamba labda pengine producers hata wataweza kumsikiliza kwa sababu ametembea kwa mguu na kumuonea huruma waweze kumrekodia ngoma bure, lakini ngoma ilikuwa ngumu zaidi. Lakini hakuwahi kulalamika kwa chochote ambacho alikuwa anakipitia. Kwa upande wake, katika kila jasho ambalo alikuwa analipitia lilimjenga kuwa na uvumilivu na heshima kwa pesa, kitu ambacho kimekuwa ni sehemu ya maisha yake mpaka leo hii. Baada ya miaka mingi sana ya yeye kuweza kuota ndoto ya kuja kuwa mwanamuziki, hatimaye mwaka 2007 alifanikiwa kurekodi wimbo wake wa kwanza kabisa, ambapo kwa upande wake aliona kabisa kwamba ndoto inaenda kutimia. Lakini bahati haikuwa upande wake kabisa. Wimbo huo haukupigwa mahali popote, hakuna redio iliyokubali kuucheza na wala hakuwa na pesa ya kufanya promo ili wimbo wake uweze kuchezwa katika redio tofauti tofauti. Diamond alijihisi kama vile dunia inamgeuka. Kila jaribio alilofanya lilikuwa linaishia tu bure. Producers walimpuuza, mapromota hawakumtaka na mashabiki pia hawakumjua. Hiyo ni safari ya kwanza kabisa ambayo ilimfundisha kitu kimoja muhimu, kwamba mafanikio hayaji mara moja, ni lazima uvue ngozi ya uvumilivu kwanza. Hakuna kitu kibaya kama kupigania ndoto ambayo haionekani kufanikiwa. Diamond alikataliwa na DJs, producers na mapromota wengi sana. Wengine walichukua nyimbo zake na mitindo yake bila hata kumpa credit, kwa maana ya heshima kwamba wametumia kazi zake, lakini alijikuta tu akikosa matumaini mara kwa mara na kujaribu kukata tamaa, lakini bado kuna moyo uliomsukuma kwamba asiweze kukata tamaa. Kila alipokuwa anavunjika moyo, alikuwa anakumbuka maneno ya mama yake kwamba siku moja watu watakuona mwanangu. Yalikuwa ni maneno ya Mama Dangote ambaye alijitahidi kumfariji sana mwanaye, akimpa moyo wa kwamba ipo siku moja kila kitu kitakuwa poa. Kila kukataliwa kulizidi kumjenga zaidi, na hatimaye mwaka 2010 wimbo wa kwanza kabisa kuonekana ambao ulikwenda kwa jina la Kamwambie ndio ukawa mlango wa mafanikio ya msanii Diamond Platinumz katika safari yake ya muziki. Lakini kila kitu alichokifanikisha Diamond Platinumz kilijengwa juu ya imani na moyo wa kujituma usioisha. Alijua hana pesa, hana nafasi na hana connection pia, lakini alijua ana kitu ambacho wengi hawakuwa nacho, ambacho ni moyo wa kutokukata tamaa. Mama yake alimpa nguvu kila siku, alimkumbusha kuwa mafanikio yanahitaji muda na maumivu. Huo moyo wa uthubutu ndio uliomfanya avumilie miaka yote ya kukataliwa, lakini pia avumilie njaa pamoja na upweke. Na leo moyo huo huo ndio uliomfanya kusimama kama moja ya wasanii wakubwa zaidi barani Afrika. Huyo ndio Diamond Platinumz ambaye anasema kwamba unapokuwa na imani, kujituma na maono, hata ukiwa umetoka kwenye chumba kimoja cha udongo, unaweza kufika kwenye jukwaa la dunia. Ilikuwa ni nukuu ya maneno ya Diamond Platinumz baada ya kuwa sasa ameweza kufanikiwa katika industry ya muziki. Sasa mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba alipofikia Diamond Platinumz wengi wamekuwa wakisema tofauti tofauti. Imagine, bila shaka umeweza kuona jinsi mama yake alivyompambania, mama yake alivyokuwa anajitahidi kumpa moyo, anauza vitu vya thamani kuhakikisha kwamba mwanae anafikia lengo lake la kuja kuwa mtu mkubwa, na ndio maana watu wengi wanashangaa kwa nini mama yake amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platinumz. Ni kwa sababu tangu hatua ya kwanza kabisa mama yake aliweza kumshika moyo. I hope utakuwa umepata kitu. Sasa hapo wote tutaungana kwa pamoja kwamba pale alipo Diamond Platinumz alideserve kuwepo pale kwa sababu ya hiki ambacho aliweza kukipitia. Kwa upande wako tuambie, wewe ulikuwa unajua juu ya haya ambayo Diamond Platinumz aliweza kupitia, na je, pengine kwa haya ambayo umeweza kuyasikia, unadhani Diamond ana deserve kuwepo hapo alipo sasa hivi au hastahili kuwepo hapo? Comment yako ikihusika utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Ukisubscribe utakuwa umetisha sana kuonyesha love ya kutosha kwa upande wetu. Mpaka next video, bye bye.